Mungu awabariki, asante.
Asante sana. Wanasema ati msisimame MCA na pesa ya Nyota. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia kuna viongozi kadhaa wa serikali wa nyadhifa za juu, ma CEOs na board directors, ma chairman, especially CEOs kutoka hii area. Hebu msimame wawaone tu, simameni wale ambao mmetoka hapa. Muona huyu CEO wangu wa Uwezo Fund anatoka hapa Samburu. Asanteni sana. Board members mmesimama? Board members wa MSEA simameni kama mko hapo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi niko tu na mambo mawili. Mimi leo nataka kuwakaribisha hawa vijana katika MSME sector, ile ambayo tunasema katika the Hustler Nation. Na hawa vijana wetu, hii pesa ambao Mheshimiwa Rais atakuja kuwafungulia leo, hiyo tu ni mwanzo. Hapo katika MSME sector we have lots of opportunities, but it's going to depend on your discipline. Mkiwa vizuri, mfanye ile biashara, hizo business plan vile mlichora ready. Najua siku ile tulikuwa tunafanya training, mlijilisha jinsi ya kuangalia biashara zenyu. Tuko na Uwezo Fund, tuko na Youth Enterprise Fund, tuko na Women Enterprise Fund, tuko na Kenya Industrial Estate, tuko na pesa zingine hapo nyingi. Sasa hii tu ni ya kukubishia mlango, alafu mlango wako utafunguka. Jambo la pili, vile tu Mheshimiwa Fikirini amesema, mi najua sasa hivi mnaonekana kwa TV wakuu, si ndio? Kuna majina sasa mtaanza kuitwa master, wengine mnaitwa bosi, wengine mnaitwa wakudumu, mnaitwa kiongozi, unaitwa wewe tu, si ndio? Alafu watawaita mababes. Kama wewe jina yako ni Ibrahimu, mtu hajakuitanga babe, leo mwambie hapana, niite tu Ibrahimu. Alafu watawaambia mwanze kutuma fare. Nyinyi madems, msifilizishe vijana zetu. Kazi ni kujituma. Kama hiyo ndio nia yako, jitume, sawa? Usiitishe nini? Mtapeana fare, mtaitisha fare. Madems, mtaitisha fare. Hebu nione wale wataitisha fare. Ni kujituma, si ndio? Kama unataka mambo unafanya nini? Ya usiitishe fare kwa vijana wetu hapa ili wapate pesa yao wafanye biashara. Jambo la mwisho ni kusema tu discipline will matter. You must now maintain two pockets. Hii pocket ni ya pesa ya Nyota na hii pocket ingine ni ya hiyo pesa ingine ya hii Januari ya kula cabbage na kula nini, ili mfanye sasa biashara yenyu, na sisi tunawapenda. Mkitoka hapa mnaenda mentorship ya 2 months. Mkimaliza hiyo mentorship tutakuja kuangalia vile mnafanya biashara zenyu. Tuko na nyinyi kwa rada. Mkitoka hapo mtarudi tena training ya 3 days, alafu pale sasa tutawa link up to enhance opportunities, funding, markets na hizo vitu zingine, viwanda vile mnaweza fanya. Mkitoka pale sasa mtakuwa mmeimarika, mnaweza sasa kwenda huko nje na mfanye biashara. Mheshimiwa Rais, hawa ndio millionaires, hawa ndio billionaires wa kesho ambao tunao. Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa nimuite the area MP akuje pia aintroduce wabunge na viongozi kadhaa ambao wametujoin siku ya leo.